Akumwaga una.
Kiredio kwanza anaonekana tu nguvu za kiume, ana mdomo si unauona? Nitakupa kodi siku nyingine kumjua mtu ana nguvu za kiume.
Na mfuatiliaji na mtazamaji wa Tazgenius TV Bongo na bila kusahau Rich Media. Leo ni wakati mwingine kabisa mzuri tumeweza kupata nafasi ya dhahabu kama sio golden chance ya kuweza kuonana na Dr. Tazgenius, the King of Medicine. Kwa sasa dokta, wamekupa jina jipya, mzee wa Mpokodi. Naona kodi yako ya mbaazi watu wameielewa kweli kweli, dokta.
Nashukuru na mimi huwa mara nyingi vitu vyote huwa vinaeleweka.
Naam, dokta, leo tumeweza kukutembelea ili tuweze kufahamu mambo mawili matatu kuhusiana na mambo ambayo mambo yamekuwa yakiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kutufungulia kodi kidogo.
Tawasha hiyo.
Mafundisho yako ambayo umeweza kutoa kuhusiana na namna ya mtu kuweza kumvuta mke wake au mwanaume wake, tunaona yameanza kuleta impact. Lakini kwenye swala hilo hilo la kumvuta mwanamke tumeona kuna baadhi ya watu wazito, watu maarufu kidogo naweza kusema ma celebrity, akiwemo kijana mwenzetu Kiredio.
Kiredio.
Anateseka kweli kweli dokta. Mimi ningesema kwamba uweze kuchukua nafasi hii labda umpe au umkumbushe kidogo, maana kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba mwanamke wake ameweza kumwacha. Kwa hiyo ungeweza kumkumbusha kidogo, ingekuwa ni vizuri kidogo.
Mimi nahisi au ninavyojua tayari mwanamke ukimpeleka kwenye mitandao ya kijamii akajulikana, kwanza uelewe umepeleka sangala kwenye mamba. Ina maana namaanisha Kiredio level ya maisha yake ni ya kawaida. Yule dada kaishaanza kukutana na masponsa kwa sababu ni mdada wa mtandaoni, haijui dini, ni Casanova Barbarota. Unaelewa? Ni anatamaa mbele ushuzi nyuma. Kwa hiyo Kiredio mimi naona asiteseke, atafute mwanamke ambaye anaweza akaendana naye kutokana na hali yake. Sasa hivi yule kaisha kuwa sio mke wake, na hata kama wakiwepo wote atakuwa anaigiziwa. Yule kaisha kuwa Casanova Barbarota. Kwa hiyo mimi ninachomshauri atafute hela, asiteseke na mapenzi. Wanawake wako wazuri kubabeki. Sasa yule mwanamke kwanza mimi namuona kawaida. Sasa kwa sababu ni mapenzi, unaweza ukamuona wa kawaida, lakini kutokana na mazoea Kiredio anateseka, tukatai. Lakini yeye mwenyewe ndiye aliyekosea. Alimpenda sana alafu alimuonyesha ujanja. Sasa na mwanamke mwenyewe ukiangalia tu kwa haraka haraka ni mtu wa tamaa. Kwa hiyo akikutana sehemu anaoenda Kiredio au na umaarufu alioupata kwa sababu wako pamoja, tayari yule inakuwa ni chakula ya mapapa tayari, na yule ni mjusi. Kiredio ni mjusi kwenye maisha, bado anajitafuta. Mapapa wanakaa wanatafuna. Kwa hiyo atafute mwanamke mwingine.
Bwana dokta, kwa inavyoonekana kisaikolojia Kiredio ameharibika kweli kweli. Kwanza ameweza kufuta posti zote Instagram, na inavyosadikika ni kwamba marafiki zake ameweza kuwablock. Kwa mtu kama huyu tunamsaidiaje?
Kwa mtu kama huyo cha kumsaidia, kwa sababu kashaharibika kisaikolojia, atafute demu mwingine mkali mapema kabla damu haijapoa, mawazo yataondoka. Hiyo ndiyo njia sahihi. Atafute demu mkali, alafu demu huyo mkali atamtoa mawazo, lakini pia itamfanya yule aonekane kitu gani. Hiyo ndio dawa ya moto ni moto. Lakini akijifungia akawa na mwaza, inakula kwake. Waza hela, wanawake wako wengi. Tena ukishakuwa maarufu, wanawake wako wengi sana. Tafuta mzigo, ankara, mane, terere, nderere, nyerere, ngengere. Sasa hivi hela wana jina jipya wanaita nyege.
Nyege tena.
Hela inaitwa nyege. Yaani hela jina lake halisi inaitwa nyege, nyegezia.
Mazito ya dokta.
Ndio ninakwambia nyege, nyegezia.
Nyege si
Yaani hiyo ndio AK ninakupa mimi. Ukisema nyege ni hela. Ushaona mtu ana hela anakuwa na nyege. Ukiwa una hela na una mawazo kama Kiredio, nyege hapati.
Ila ukiwa na hela nyege zipo muda wote, labda uwe tu nguvu za kiume una na dawa nishafundisha.
Kwa hiyo usipokuwa na hela upati nyege.
Ukiwa una hela nyege zinakuwa hazijajaa, yani kama betri ni low. Lakini ukiwa na hela nyege zinasoma mnala wote masaa 24, udaiwi, una kipengele, una mkopo, umekula vizuri, unapiga makasanova churu kuchurututu.
Makasanova ni vitu gani hivyo?
Makasanova si lazima mtoto wa kiume uliyekamilika, hata ukiwa na hela nyingi, lakini lazima umlizishe mtoto wa kike na we ulizike, yani umkojoreshe ukojoe, ndio raha ya dunia na kutafuta mahela na kuwa na maisha mazuri.
Dokta, hapo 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 hapo. Kwa mwanaume kukojoa sio shida. Vipi kwenye kumkojolesha mwanamke?
Kumkojoresha mwanamke watu wengi hawajui, na ninaonaga wanaume wenzangu ni wajinga tena mataila. Mwanamke nyege zake ziko hapa juu, unakuta jitu linatumia nguvu kama punda. Unapiga hapa juu, unapiga kulia, unapiga kushoto, unapiga chini, hapa katikati inatakiwa wewe unazungusha kiuno. Kama umekosa nyimbo weka hata singeli. Kama umekosa singeli weka taarabu. Adididididididi, unapiga vibrate. Pale ukimkojolesha mtoto wa kike unapata swawabu na atakupenda kama umemloga.
Kwa hiyo dokta, mwanaume tena amwage uno?
Mwanaume kumwaga uno, basi utapendwa ile mbaya. Tena utapendwa ile mbaya. Tena mwanaume kumwaga uno, kwanza unafanya mwanamke akose mambo mengine nje kwako ayapate. Tena ukipiga uno usisahau kuweka singeli au taarabu ya Mzee Yusufu. Niki agidi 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 afu adididididi. Umeelewa? Sasa hayo mambo wanaume ni wachache kujua vitu hivyo. Ndio maana ukimpata mtoto wa kike usione watu wanakula. Unajua Wakongo? Unajua Wakongo wanakula hela za dada zetu. Tena Mkongo akija Bongo, wadada wanampapalukia. Unajua sababu gani?
Sababu ya uno.
Ana uchafu, lakini pia anajua mauno. Jifunze mauno. Mimi mwenyewe Mama Maila nampiga mauno, ndio maana ana vitoto kama vipanya. Ndio maana nimempa jina anaitwa Mama Paka. Yaani yale mauno anayapenda. Ikinasa namwambia mama usitoe hela, ipo ya hela ipo, tushajaliwa, huyo atakuja tuna riziki yake. Mauno ni
Dokta, mimi nikajua maono ni wanawake peke yake.
hapana. Yaani mauno kwa mtoto wa kiume ni muhimu sana, tena kumkojolesha. Mauno yanafanya mwanamke akojoe mapema, kwa sababu unavyomkatia mauno mwanamke kile kiarage unakuwa kama unakitekenya. Kama ulishawahi kupata mashine ile ya vibrate au simu kiswaswadu unakijua kikikaa ndani kwenye vibrate, basi kile kiarage ukikifanya rrrr, basi mtoto wa kike unamkojolesha ile mbaya. Wanaume wengi wanajua kutumia nguvu kama punda, kama kasia anatumia nguvu. Hapana, mtoto wa kike nyege zake ziko kwenye maziwa, ziko na hapa kwenye kisimi juu juu hapa. Shughuli imeisha.
Mazito dokta, unatoa kodi kwa vijana.
Hizo ni kodi na wazizingatie, bila hivyo watagongewa sana.
Kwa namna moja ama nyingine inawezekana kiredio akumwaga uno.
Akiredio kwanza anaonekana tu nguvu za kiume, ana mdomo si unauona? Nitakupa kodi siku nyingine kumjua mtu ana nguvu za kiume.
Dokta, mdomo na nguvu za kiume.
Ndio nitakupa kodi. Huu mdomo unaona huu? Huu mdomo, pua na kidole cha mwanaume, unajua huyu nguvu za kiume anazo au hana. Nitakupa kodi. Hizo kodi nitakuja kufundisha tu, wewe endelea kunioji.
Dokta, kwa unavyoniangalia mimi. Vipi?
Wewe mdogo wangu uko vizuri, lakini sema vyakula unavyokula usiige watoto wa Dar es Salaam au watoto wa kimjini mjini, masoda soda, masukari sukari. Chips unaweza ukala ila usizidishe. Chips zinaleta maziwa, zinapunguza nguvu. Ila kitu unachotakiwa ufanye, hata kama sumu huwezi kuikwepa, kunywa sana tangawizi na mdarasini, iwe ni chai yako isikose nyumbani. Mimi mwenyewe Mama Ila, ile chai na tangawizi kila siku jioni lazima iwepo hapo. Na same time hapa Kilingeni naichemsha. Ni dawa kubwa sana.
Hilo la kiredio dokta limeweza kuisha. Leo tume